Tukiwa bado tuko nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuzungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji kwenye kombe la CRDB hapo baadaye majira saa 10 hapa jijini Arusha. Tumekutana na Pasi Milioni bana. Leo Jumapili bila shaka ameanza kutoka kanisani alafu ameanza kuja uwanjani sasa. Atatuambia namna ambavyo anatazama mchezo huo, lakini matarajio yao yeye kama shabiki wa mnyama. Vipi ndugu yangu?
Mimi niko fresh, niko fire, niko moto aliko yote yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, balozi wa Glati ndugu yenu nipo kama kawaida yangu. Leo nimeshiriki ibada, nilikuwa Santa Teresa pale Arusha. Kama kawaida tulianza na Matendo ya Mitume 2:42 mpaka 47. Tukaja tukasema, ikaja somo la pili waraka wa Yakobo kwa watu wote 1:3 mpaka 9, afu tukamalizia Injili mwenyewe ya Yohana 20:19 mpaka 31. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Misa ya kwanza nimemaliza ibada salama usalimini, na kama unavyoona mavazi yangu haya ya kanisani na haya ndio nitakaingia nayo uwanjani leo.
Jana Baraka.
Sitovaa jezi ya aina yoyote kutokana na ugumu wa mechi. Na ukiangalia Dodoma wakati tunacheza nao Dodoma Jiji walikuwa na viashiria fulani vya kama ulonzi na nini wenyewe wanaita.
Acha basi.
Sasa na mimi nakwenda pale nikiwa na baraka tele, niko vizuri, niko faa.
Uko msafi.
Jumapili ya pili ya Pasaka.
Sawa, ukiwatazama Dodoma ni wapinzani wagumu dhidi ya Simba. Bila shaka inawakumbusha mchezo wenu wa ligi mzunguko wa kwanza pale Jamhuri Dodoma. Leo inakwenda kuwa mechi tafu zaidi ya ile ya ligi pengine, au mnakwenda kutarajia ladha tofauti kwa sababu hii ni michuano mingine?
Leo tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mechi na Dodoma Jiji, Dodoma Jiji kwanza wachezaji wetu kwa kupitia technical bench kwa ujumla na mwalimu wetu Beka anawaelewa, kashakutana nao, anajua uchezaji wao, ukamiaji wao. Hakuna mwana Simba yoyote au mchezaji yoyote wa Simba Sports atasahau ile mechi ya pale Dodoma siku tukutana na Dodoma Jiji. Kwa hiyo na imani kabisa hii mechi sio ya ligi ya kutafuta pointi. Hii ni timing yetu ni moja, kutoana. Kwa sisi Simba Sports katika moja ya makombe tunayohitaji, ili nalo ni mojawapo la CRDB Federation. Kwa target na nia yetu tulinyanyua hili. Tunalinyanyuaje? Lazima tuwafunge Dodoma Jiji, na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa kikosi nilichokuwa nacho, na imani kabisa tunakwenda kupata matokeo mazuri. Na ukiangalia hata wana Arusha wenyewe wanaipenda timu yetu, wana Arusha umoja wao, mshikamano wao, na mechi tumeileta kwao. Kwa mimi na imani kabisa Dodoma Jiji tunakwenda kumpasua pasi na shaka ya aina yoyote ile.
Kwa kujitutumua ama kwa mpira utembee chini pasi.
Pamoja kwamba taarifa ninazo kuhusu Dodoma Jiji, wapo wale wana Dodoma wa Nzuguni wakiongozwa na Fadhili Dagla kutoka pale Nzuguni Arena Lounge, nasikia wako hapa Dodoma.
Taarifa gani tena?
Maki kabla kama umefika Dodoma hujafika Nzuguni Arena Lounge, hujafika Dodoma. Nasikia wapo hapa mjini Arusha. Lakini kwa mazingira ya Arusha nikiangalia kwa upepo wa Arusha ulivyokuwepo, nina imani wana Simba tunaenda kupata matokeo mazuri. Ndio maana unaona kama nina confidence ya kuongea sana na tunakwenda kupiga pira sapea.
Najiamini sana
Tunakwenda kupiga pira sapea pasi na shaka ya aina yoyote.
Pira la maana mno.
Nikimaanisha pira sapea. Arusha wanaye Amos Makalla, mzee wa safisha pendezesha Arusha. Kwa hiyo kwa kifupi chake ndo naita pira sapea.
Sapea.
Kama
Kweli ngumu ilikuwa.
shamba elewi. Sasa ulivyoona pira sapea ukawa kidogo uelewelewe.
Achana naye.
Safisha pendezesha Arusha ndani ya Amos Makalla.
Pendezesha Arusha.
Kwa hiyo tupo, na kama unavyoona Arusha nipo leo, naenda kama siku ya 5 ya 6. Kona zote nikipita sioni uchafu wa aina yote. Hakuna uchafu wa aina yote, hakuna hata mbu. Arusha nzuri. Kwa hiyo na imani kabisa kwa kupitia pira sapea wana Simba tunakwenda kupata burudani toshelezi bila kumwaika, ball position za kumwaika, mipasi yangu toshelezi pasi na shaka na yote, na imani kabisa
Nikushukuru sana, tukutane baadaye baada ya mechi.
kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, manake mpaka saa 10 napo parefu. Muombe Mungu atufikishe.
Tufikishe.
Make Mungu lolote linaweza kutokea.
Yeah, kweli.
Mpaka jengewe banda.
Shukrani sana.
Poa poa.